E bwana Zanzibar, mambo vipi? Na bila shaka naamini uko fresh pia na unaona bonge la surprise hivi sasa, na unataka kujua kile ambacho kinaendelea, na hii sio kawaida. Tumevunja utaratibu wa vipindi, tumeingiza kitu surprisingly ambacho bila shaka nawe utakuwa unataka kukijua pia kwa nini, na unajiuliza yule aliyekaa pale pembeni ya MB ni nani? Huyu ni mmoja kati ya wale malkia wa nguvu sana ambao Tanzania ndio wana trend katika nyakati hizi kuelekea mwishoni mwa hii century ya 21. Kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinatokea pia, lakini this might be not the first time kwa yeye kuja hapa Zanzibar, lakini naamini pia ni mwenyeji katika industry ya mziki na unamjua pia baada ya kuiona sura yake. Ni maarufu sana, mmoja kati ya malejendari katika mziki wa kizazi kipya, na unafanya pop, au sio? Is it Afro pop or Bongo Flava generally, au sio?
Bongo Flava. Yeah.
Sina categories,
Bongo Flava, I do everything. There's R&B, there's Bongo Flava kama hivyo, there's Zouk.
au sio?
Yeah, kuna kama Afro pop kama walivyosema.
Afro pops, it's Bongo Flava.
Lakini there's music, good music.
Ni good music.
Yeah.
Okay. Anaitwa Maua Sama. Tunamjua kwa jina hilo, ambaye amefika Zanzibar na bila shaka pia unataka kujua kile ambacho kimemleta exactly hasa ni kitu gani. Maua, umekuja Zanzibar na baadhi ya watu wameshaanza kupata hints kuhusiana na ujio wako, lakini tuambie sasa mwenyewe kwa ushahidi ili watu wathibitishe kile ambacho umekuja kukifanya Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Of course watu wote wa Zanzibar, kesho tunakutana pale ukumbi wa Mesia Obega, mji wote Obago.
It's Ubago. Yeah, Ubago.
Yes, Mesia Obago, tuje tu enjoy, tufurahi.
Wenyewe wanapaita mjini joto, panakuwa na umati mkubwa sana wa watu pale ndani.
Really?
Yeah.
Yes, kwa hiyo kesho tukutane, tu enjoy, tufurahi. Hakikisha unakuja, kuna mambo mazuri nimewaandalia tarehe 28 ya kesho. Kwa hiyo make sure kiwanja ni hiki kimoja, Mesia Obago. Yes, vitu vya namna hiyo.
Watu wanamjua Maua katika tracks kama Can Dance, watu wanasikia Kiokote na vitu vingine kaa hizo, wanaangalia videos kali za Maua na nini na nini, halafu wana expectations kuhusiana na kile ambacho Maua anakuja nacho.
Yeah. Exactly.
Ni vile vile kutakuwa na some surprises na vitu kaa hizo.
Sawa. Kuna vitu tofauti vingi vizuri ambavyo leo nimewaandalia. Kwa hiyo hakikisha unakuwepo. So kwa sababu burudani ni kubwa, muziki ni mkubwa, na leo ni mara yangu ya kwanza kuperform Can Dance Zanzibar. Kwa hiyo nimejiandaa kwa vya kutosha na I'm so excited.
Eh bwana.
So make sure unakuja, yes.
Alright. Au sio? Kwa hiyo tujiandae vizuri, sio?
Sana.
Alafu umezingatia nini kuhusiana na kiingilio?
Yes, kiingilio cha
Affordability. Umezingatia corona au umeangalia mazingira au ni kitu gani? 5000 for females and 7000 for males.
Yeah, kwa sababu lazima tu nini?
Unajaribu kuangalia mazingira na possibility ya watu kuja kuattend ili mradi kila mmoja apate burudani kwa kifupi.
Ili mradi kila, yani tumebalance everybody, lazima ni burudani ya kila mtu, kwa ni kwa ajili ya kila mtu pia. Kwa hiyo lazima kila mtu awepo. So that's why tumeamua kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Binafsi kama wewe, bila mimi kukuuliza swali, una kitu gani unataka kuwaambia Wazanzibari ambao sasa hivi watakuwa wanaangalia program?
Nawapenda sana, nashukuru sana sana kwa mapenzi yenu pia na support yenu kwenye muziki wangu sijawahi kuichukulia poa. Yeah, nawapenda penda sana sana sana.
And how do you actually feel about Zanzibar itself since
Zanzibar is beautiful, of course. Sijawahi kuja Zanzibar niache kuenjoy, kuenzi kushangaa au kutaka kuendelea niwepo. Kwa hiyo Zanzibar is very beautiful kusema kweli.
unaicompare Zanzibar na Dar es Salaam na mikoa mingine ya Tanzania bara?
Zanzibar ni tofauti, huwezi kuicompare na
In terms of what? People, environment, geography,
ipo, yes, in terms of people, the accent.
even the accent? How am I speaking?
Yes, accent.
How can you guys hear me speaking? My accent, is it sound like a Zanzibarian or something? An international accent?
No, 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 it doesn't.
Is it good or bad? The accent.
I wouldn't say about that. Like, naongelea the natural Zanzibarian nini accent.
Accent ya Kizanzibari, lafudhi inavutia au inachekesha?
Yeah, ile accent ya Kizanzibari ni nzuri sana. Huwaga watu wengi tukija huku tukienda da tunaweza kukopi, tunajifanya sisi na sisi tume nini tumetoka Zanzibar. Kila mtu lazima ajue ulikuwepo huku. Kwa hiyo na vitu
Kwamba ulikuwa wapi na umeshachukua sana. Ai bwana.
kuna vitu lazima nivichukue niende navyo.
Na kuna watu vinawa attract, wanasema da, mwenzetu kabahatika sana.
Sana yani da unajua.
Kizinzinzi fulani hivi nini.
Yeah.
Bila shaka utachukua maadhi fulani kwenye track zinazofuata, vitu fulani kutoka Zenji, sio?
Inshallah. Yeah.
Usijali, wewe piga story na wana kitaa, alafu utaona jinsi gani wanavyozungumza. Ziko nyingi tofauti, kuna kaskazini, kuna kati, kuna mjini magharibi hapa na vitu kaa hizo.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hivyo katika mikoa ya hapa kila Na accent na tonation yake akizungumza.
Sawa sawa. Kweli?
Yeah, ziko nyingi.
Basi nitapiga tour niangalie nizitafute, maana kiukweli mimi nakuwa interested sana.
Kuna fusion, au sio? Tatizo unataka kuondoka haraka. Unataka kupiga show alafu usepe. Kuna vitu vya kuangalia, au sio?
No, bado nipo. Yeah, nipo.
Tutafanya utalii. Mimi ni guide pia. If you'd like me to take you around, oh my God.
Ah, okay. Nah, all right, all right.
I know what I'm going to give.
We're gonna talk about that after the interview.
Au sio? Hamna noma.
Yeah.
Basi mtazamaji, kama ulivyoona ni Maua Sama ndani ya Zanzibar tarehe 28 ambayo ni kesho actually, katika ukumbi wa Ubago pale mesi ya jeshi, ambapo kiingilio ni rahisi sana.
Yeah.
Anasema anazingatia na anaona kwamba kwa sababu ujio wake una maana kubwa sana, kuna possibility ya watu wengine inawezekana wasije kutokana na hali pia. Amezingatia hali ya hewa ya uchumi hivi sasa baada ya kushushwa na coronavirus, lakini pia ameona kwamba lisiwe tatizo, ngoja tuangalie bei ambayo inazingatia affordability ya kila mtu aweze kuweza kuja kuingia kwenye show enjoy, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo shilingi 5,000 kwa wanawake na shilingi 7,000 kwa wanaume. Mapema sana saa 1 jioni huo umeshatimba katika eneo. Kutakuwa na red carpet, tumedokezwa tumemupa ile kopo itakayotokelezea na watakaopendeza vizuri zaidi wale wahusianaji wawili au watu ambao wamependeza zaidi kama kopo watapewa zawadi kwenye red carpet. Aliyependeza zaidi mmoja akija kama single, awe male au female, kuna zawadi pia surprisingly atakuja kupewa pia. Lakini pia kuna utaratibu, iko dress code ambayo imekuwa imechaguliwa pia. Kuna selected dress code ni black and white, is it? Black and white night, that's how the people call it.
Yeah.
Usiku wa nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo usikose kuja maeneo ya Ubago pale katika ukumbi ule pale ambao watu wanauita mjini joto. Kwa hiyo watu wanaenda pale, unajua kwa sababu gani? Kuna hali ya hewa fulani ukisogea hivi, kama unataka kutoka ile eneo la mjini kusogea pale, hali ya hewa ina change. It's like you're entering into winter time.
Okay.
Kwa hiyo watu wanasema mjini joto, bora huku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu waendeleza kule kwa ajili ya kuenjoy pia.
Ah. Okay.
Karibu sana uje kuangalia hii show. Maua muda mrefu amekuwa anataka kuja Zanzibar kufanya show kwa ajili yako na amekuja kwa ajili yako.
Yeah.
Kama unapenda burudani na entertainment industry, Zanzibar imekaa kama iko kimya fulani hivi. Alafu tunaanza kufanya explosion wakati tunakaribia kufunga mwaka pia, na amekuja Maua. Una bahati sana kuja kuona show zake kali na vitu vingi ambavyo tutakuwa ameviandaa pia. Vingine hasemi, amesema vitakuja surprisingly pale pale jukwaani.
Sawa.
Shilingi 5,000 yako kama wewe ni mwanamke na shilingi 7,000 yako kama wewe ni mwanaume. Timba maeneo ni tarehe 28 mwezi huu wa 11 2020, Jumamosi hii kwenye kalenda. Usisahau kuja, usio? Mimi naitwa MB the Taslim, the one and only namba 1, MB Ali, au sio?
Yeah.
Huyu hapa ni Maua Sama. Jina lake rahisi sana kulitamka, huwezi kumsahau.
Maua Sama.
Hebu tupe flavor basi, tuachie kumbukumbu.
Ah, hiyo inatosha pale uje.
Ya?
Uje kwenye flavor leo.
Unatubania ujue.
Kesho uje kwenye flavor.
Hamna noma, asante sana na holla back. Asante sana Maua.
Yes, thank you.
Shukran sana.
Poa.
Nimefurahi sana ujio wako na enjoy.
Mi pia. Haya.
Big up.
Yeah.
Yeah, asante sana man.